Naam, kesho Taifa Stars wanacheza mechi yao ya pili katika michuano hii ya AFCON. Bila shaka hii ni mechi ya kufa au kupona dhidi ya Kenya, na tunahitaji kupata ushindi katika mechi hii kama tutabaki na nafasi kuvuka na kufuzu hatua ya pili. Kwa kweli katika mechi iliyopita dhidi ya Senegal tulikuwa na mapungufu mengi, hatukucheza kwa kujiamini, na mimi nilisikitika kwamba wachezaji wengi wa Taifa Stars walicheza na hofu fulani, hawakuomba mpira, na dhidi ya Kenya hatuwezi kucheza kwa namna hii tena. Na siku ya Jumapili mimi sikupata tu nafasi kuangalia mechi ya Taifa Stars na Senegal, bali pia nilikuwa na nafasi kuangalia mechi ya Kenya dhidi ya Algeria, na kwa mtazamo wangu Kenya walicheza vizuri sana. Walicheza kwa kujiamini, waliweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, na ngome yao ingawa walifunga magoli 2-0 ilikuwa imara ukilinganisha na ngome ya Taifa Stars. Mchezaji kama Victor Wanyama alionyesha kwamba ana uzoefu mkubwa sana na aliweza kumiliki mpira vizuri katikati wa uwanja, na pia aliweza kuwakaba viungo washambuliaji wa Algeria kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo naamini kwamba kesho itakuwa pambano ngumu sana kwa Taifa Stars, kwa kuwa Kenya tayari wameonyesha kwamba wanacheza kwa kujiamini, wanatumia mawinga zao kushambulia kwa kasi na wana uzoefu mkubwa, wachezaji wenye uzoefu mkubwa kucheza nje ya nchi ya Kenya kama Victor Wanyama. Lakini kwa upande wa Stars niliona kwamba Amunike aliweza kufanya mabadiliko mazuri katika kipindi cha pili. Kwa kweli mchezaji kama Totei ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini katika mechi ya Jumapili ilikuwa wazi kwamba Waingereza wanasema alikuwa starstruck kidogo. Ni mara yake ya kwanza ya kucheza katika michuano makubwa kabisa, na hivyo hakucheza kwa kiwango ambacho tumeizoea. Lakini Farida alipoingia katika kipindi cha pili aliweza kuibadilisha sura ya mchezo, na matumaini kwamba atapata nafasi kutoka mwanzo kesho. Lakini pia kama nilivyosema siku ya Jumapili, mimi ningependa tena kumwona Ulimwengu katika starting 11 ya Taifa Stars, kwa kuwa ni mchezaji mwenye uzoefu katika kucheza katika michuano mikubwa na mechi kubwa, na tunahitaji uzoefu katika mashindano haya.